SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Heshima nyingine tena nimekutana na dingi yangu pia mkubwa. Heshima yako mkubwa.
Poa mwanangu.
Mzima.
Safi kabisa.
Mkubwa bwana, hongera. Ubaya ni kwamba tulikuwa tuko Mwanza if I'm not mistaken, ndo tunarudi Dar, lakini niliona zile vibes za wewe kuzindua shule which ambayo tulikuwa tunapiga sana story. Kwa tuanzie hapa leo.
Nilikuahidi kule.
Hongera sana.
Nilikuahidi wakati tuko Muleba, nimekwambia tukirudi rrr, na kweli rrr.
Nice.
Naam.
Nzuri sana. Waga tunaiweka mwishoni discussion za udiwani. Leo tuiweke mwanzoni kabisa. Kuna nini kingine kinafuata cha kudokeza?
Hamna, yani kikubwa kwamba kinachofuata sasa hivi ni barabara ya lami tu. Barabara ya lami ndio tunaipambania, na ninashukuru kupitia baraza letu la madiwani, lakini vile vile kupitia mkurugenzi wetu na management kwa ujumla, kupitia serikali ya mkoa, kupitia serikali kuu, Mheshimiwa Rais, tumepata bilioni 22 tunatengeneza lami Kilungule. Kuanzia mwezi wa 10 kila jambo litakuwa liko sawa.
Juzi nakumbuka nilishakuuliza hii, inabidi tena nikuulize. Unafanya sana kazi. Naamini pengine tukisema tukutoe pale kwenye udiwani usogee mbele zaidi unaweza, kwa sababu tayari umeshatuonyesha unaweza. Wewe mwenyewe ushai kufikiria kujiongeza, labda kuwa mbunge, hata kuwaza kuwa labda mkuu wa mkoa maybe?
Labda nikwambie, kwa sababu kila cheo Mwenyezi Mungu anatoa. Alafu vile vile mimi mwenyewe kama kwa uwezo wangu naona kwamba udiwani wenyewe bado sijautimiza, yani sehemu zote sijatimiza. Kwa hiyo la msingi mimi nitachokiomba kwanza, ngoja nikamilishe miradi yote. Kwa hiyo mimi naweza nikachezea kwanza miaka 10 kwenye udiwani wangu huu, mbele kwa baadaye Mungu akinipa uhai na akinipa nguvu hiyo ya kwenda kwenye sehemu nyingine sawa. Lakini kipindi hichi hii mitano na mitano mingine ije, mimi niangalie mengine, imadi kuomba Mungu atuendelee kutuendeleza uhai.
Kubwa sana. Turudi sasa kwenye muziki.
Naam.
Umekuwa ukilea vijana na kuwakuza kwenye na unaendelea kuwalea.
Na bado naendelea kulea.
Mkubwa na wanawe sasa hivi wanasema watu haupendi sana kuipa push kubwa kwa sababu ulikuwa disappointed sana na kuvunjika kwa Yamoto Band. Hivi ni vitu ambavyo nilikuwa nakutana navyo sana, nikasema nikikutana naye itabidi aninyooshe maelezo.
Labda mimi nikwambie kitu, kila kitu kina muda. Ha vile vile ukipigwa mshindo wa kwanza, ukipigwa mshindo wa pili, lazima unajiuliza. Kwa sababu usionekane kwamba una bado unavuliwa nguo posta, eti bado na wewe unang'ang'ania bwana unataka kukimbia. Lazima una nini. Lakini kikubwa kwamba kwa sababu nina deni ya kusaidia mtaa, mpaka Mungu anichukue ndio unasema mtaa basi, au nipate mtu wa kuendelea kwamba anaweza akachezesha kile kituo kikaendelea vizuri, ndio naweza nikasema mimi nime give up kufanya muziki. Kwa hiyo sishindwi kwa maneno, sishindwi kwa mtu kuturudisha nyuma. Umeona? Kikubwa kwamba unajua kabisa kwamba wewe nia yako kusupport. Biashara inakuja baada ya kusupport. Kwa hiyo kija biashara, msanii apate na manager apate. Lakini kama kuna watu wengine wanachukua fursa hiyo hiyo ya kuona kwamba kumrubuni msanii, na hayo mtayaona mengi tu. Mtayaona mengi, sio mkubwa na wanaye, mtaona mengi. Kwa sababu hata wasanii wenyewe kuna baadhi nao vile vile inatakiwa nao wajitambue walikuwa wapi, wanakwenda wapi, wanatokea wapi. Kwa hiyo la msingi usishangae. Lakini usishangae, maana usishangae kwamba hizi kama mimi passion yangu ni hiyo kusupport. Na ndio maana sasa hivi kama sasa hivi nimetoa nyumba mpya, tumefanya studio ya kisasa na wasanii wetu ndio wale wale unaona wale wadogo wadogo wengine. Na juzi nilitangaza tena kwamba watoto waje kutiririka, tuzidi kuwa support. Kwa sababu mtu unavyosema nitakusupportini, watu wanatoa mawazo kuwa wezi, wanatoa mawazo kuwa yale mawazo yasiyokuwa ya msingi. Shafahamu? Kwa la msingi nyinyi kama media mzidi kutusupport tu.
Safi sana. Wewe pia ni mlezi wa wasanii, mimi huwa nasema hivyo kwa sababu wewe ndo meneja wa kwanza hapa Bongo na kutuletea muziki wetu kwenye ukubwa. Hongera kwa hilo. Mmoja kati ya washikaji ambao wakubwa sana Kigoma ni Baba Levo. Amechukua headline baada ya kutajwa kwamba amepelekwa gerezani kwa miezi 5 baada ya kumpiga trafiki. Kama mlezi wa muziki ulipokeaje?
Unajua ukisikia tofauti na kuona. Kama ni kweli si vizuri. Lakini kama mnaongea kama mnavyoongea nyinyi hivi, siwezi kuthibitisha mpaka nijue ni kweli. Kwa hiyo ninasikia kwenu nyinyi.
Wala sikufichi kwa sababu niko busy mwenyewe, mnajua tumetoka hivi, tumetoka hivi. Nyinyi wenzetu mna vyombo mnaona, lakini kama ni kweli si vizuri, lakini kama sio kweli wewe tujiangalie, kwa sababu kama hizi nafasi zetu ni ajira fupi, yani kama ndoa fupi ya muda mfupi. Mimi ni diwani, lakini udiwani wangu ni miaka 5. Kwa hiyo nisichukue miaka 5 yangu kuwakera watu, kuvunja sheria, kuvunja kanuni, kuonekana wewe ndo mtu fulani. Ndio maana mimi unanikuta mtu wa kawaida tu. Lakini ukija kwenye kata yangu utaona ninachokifanya. Lakini siwezi kubadilika kwamba mimi mwenyewe niko hivi hivi, kwa sababu hata marehemu baba yangu, marehemu babu yangu walikuwa watu wa kawaida. Na mimi siwezi kujibrand nionekane likubwa. Watu wanione mkubwa, lakini mimi sitaki nijione mkubwa.
Wewe ulikuwa kwenye muziki, baadaye ukaenda kwenye siasa na muziki bado unafanya. Same kwa Baba Levo pia, alikuwa kwenye muziki akaja kwenye siasa. Kwenye image ya siasa, kwa sababu yeye pia ni diwani, inachafua kiasi gani?
Sasa wewe kama unataka kunilazimisha kwamba nilitambue hilo jambo lilotokea kata, sijalitambua, nimekwambia siwezi nikajibu, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza akalipokea ovyo. Eh bwana, SamMisago mmeona Fella alichozungumza? Sijazungumza.
Nice. Nzuri sana. Turudi tena kwenye muziki. Juzi nilikuwa nasikiliza ngoma ya kijana wako Aslay ya Chuki.
Naam.
Watu wakawa wanasema mbona kama anaimba ukweli sana. Kuna uwezekano sasa hivi Aslay ana stress sana. Kama baba, unajua hata mtoto akikosea still anaendelea kuwa mwanao. Ulilifikiria labda ukafuatilia kujua tatizo lake ni nini, mbona kama anaongea maneno magumu?
Labda nikwambie kitu, kuna siku nilikumbuka nilizungumzaga kwamba mara nyingi mtoto akiomba kwamba anaenda kutafuta, lazima mwache akatafute. Ila akikwama au akisema baba mimi nataka ushauri, anaweza akarudi kwangu na mimi nikampa ushauri. Naona bado hajakwama. Kwa hiyo nyinyi mnapozungumza labda mashairi manini anayoimba, inawezekana ndo anaona hayo ndo njia sahihi, atawashika wateja wake ili mradi auze. Kwa hiyo la msingi ukisema kwa nini anaandika vile, anafanyaje? Watu wapo wameandika, mpaka wengine wameandika misiba, watu wameandika kuonewa, watu wameandika kudhulumiwa, ushanifahamu? Sasa yote ni umoja wa ushairi watu wanavyoandika.
Mkubwa, nachokupendea ni kwamba uwaga unaninyoshea sana. Nakumbuka hata last time kupiga story unanyoosha sana. Hem, tunyooshe na hii kwa sababu kuna maneno mengi. Kuna stories zinasema Harmonize anataka ku log out WCB na anazidi kutuonyeshea hivyo kwa sababu hata kwenye bio pia kabadilisha kwamba signed under WCB, sasa hivi kaweka tu WCB for life. Mzee wa kunyoosha, tunyooshe maelezo.
Labda mimi nikwambie kitu kwamba kumzungumzia Harmonize sasa hivi nitakuwa naita uongo. Mimi najua bado yuko Wasafi kwa sababu mikataba sio tunaishi kwa makaratasi. Kwa hiyo makaratasi bado anasema bado yupo Wasafi. Ila yeye anaweza akasema mimi nataka nijitoe Wasafi labda kama ulivyoniambia wewe. Kwa hiyo la msingi yeye anachotakiwa kukaa chini tu. Kwa sababu ana mikaratasi haya au mikataba hii naitengua, mimi niendelee kupiga kazi na nyinyi endeleeni kupiga kazi. Lakini sijaona bado kusema kwamba yeye hayupo. Lakini viashiria kama mnaviona nyinyi ndio wepesi kwa sababu nyinyi mna macho mengi. Una macho alokupa Mungu, lakini na kamera vile vile ni macho lingine. Halafu wewe una masikio mazuri ya kusikia vyombo vingine. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaweza mkatusaidia, jamani nyinyi huyo sio wenu.
Sasa chochote ambacho unatamani kusema baada ya haya yote tuliopiga story?
Mimi naweza nikamwambia watu sasa tujiandae kwa sababu ya Moshi. Nadhani Moshi tunataka tufanye kitu kikubwa. Halafu vile vile nadhani ndio mtakuwa tunaweza tukasema tunatengeneza kiepe kwa waandishi wa habari. Kwa sababu tukitoka pale tunatakiwa tuende angalau kama Ngorongoro kidogo au tuende angalau tukajitupe kidogo.
Speaking about that, pia nimeona mna support sasa hivi utalii, which ni kitu kizuri.
Mheshimiwa Rais lazima juhudi zake na sisi tuziunge mkono. Kwa hiyo mwisho wa siku waziri wake Bwana Kigwangalla ameona kabisa kwamba vijana kuna fursa ya vijana kama hawa, na sisi kweli ni mabalozi wazuri kwa kupitia sisi ni mabalozi wa Mheshimiwa Magufuli. Sasa au mabalozi kwa jambo linalofanyika zuri. Kwa hiyo la msingi sisi tuko tayari. Kwa hiyo ndio maana tunasema jiandaeni waandishi wa habari, tunaenda kufanya kiepe. Arusha tunakula kiepe afu tunaenda kuangalia mnyama anaitwa Simba, sio Diamond.
Asante kwa time yako.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.